Yes, karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Wide TV. Hii ni story ambayo imeshika sana headline, ukizingatia kwenye mitandao ya kijamii sana hapa Tanzania. Lazima utakutana na picha ya Zailisa na Manara kwamba hawa watu wame break up. Imeshtua zaidi kwamba tunajua Haji Sunday Manara ni mtu ambaye ana watoto, kashaoa zaidi ya ndoa zaidi ya 2 3. Lakini kauli ya Zailisa kusema kwamba Haji Sunday Manara hadindishi, hana hisia za kusimamisha ile kuitwa mwanaume kwamba mwanamke amng'ang'anie. Kidogo ni story ambayo imetuletea ile kutoelewa. Alikuwa anamaanisha nini hapa? Unajua mwanaume na mwanamke mkigombana afu mwanamke akakutia kauli kama hiyo, bwana kwambie hauna hela, sio anakwambia haudindishi kwamba wewe nguvu zako za kiume ziko low. Lakini tukimwangalia Sunday Manara ana watoto vile vile. Hii imekuwa kama michambo sasa, tunaweza kusema ni kama vita. Sunday Manara naye amekuja kumjibu kwamba wewe huwezi kuniambia chochote, umekuja kwangu una maisha magumu, unavaa vipedo. Vipedo ndio vile vipensi fulani vya watoto wa kike wanavivaaga ambavyo 1000 moja, 2000, 3000, unajua. Una namba ya NIDA, una hata visa ya kwenda nje ya nchi, vyote nimekufanyia mimi. Vile vile mimi namiliki watoto na familia, unashindwa kuilisha na kuizingatia, kupika huwezi, vitu kama hivyo ambavyo Manara ameweza kusimulia na kuviongea kwenye mitandao ya kijamii. Inaonekana ni kwamba mapenzi yao bwana yanaweza kawa yamefika mwisho. Stories zinarudi kwenye jamii. Muda mrefu wamekuwa wakihusisha mahusiano ya Zailisa kurudi kwa Dulla Makabila. Na jana tuweza kuona Dulla Makabila baada ya tendo kutokea hilo, ameweza kupost kitu na kama ameweka emoji mtu analialia. Je, ni kweli Dulla Makabila bado ana mahusiano na Zailisa? Ndio mtu ambaye anachangia Manara kukosa amani? Na swali langu mimi na mapenzi ya Zailisa na Manara yalikuwa ni mapenzi ya kweli au walifuata hela au walifuata umaarufu? Na je, Dulla Makabila alikosa nini kwa Zailisa na Zailisa amekosa nini kwa Manara? Kitu kama hicho pia unatakiwa ujiulize na ujifunze kwamba mahusiano bwana hayatabiriki. Ila story ambayo nakupa mpaka sasa hivi ni kwamba mahusiano ya Zailisa na Haji Sunday Manara yamevunjika, na moja chanzo ambacho kimesababisha kwamba Haji Sunday Manara hajui kuhudumia. Nakumbusha Haji Manara alikuwa na Roshine, alikuwa na Ruby. Hao wote ni wanawake ambao ni wazuri, of course, kuwaacha ni kazi ngumu. Lakini sasa hivi tunamuona ameachana na Zailisa. Na the last time ile ndoa yake alisema bwana ategemei kufunga ndoa, kwamba Zailisa ndio atakuwa mke wake wa mwisho. Kama ameachana, tutegemee kama anaweza kufunga ndoa nyingine. Yataisha. Baadhi ya mashabiki na comment zimeweza kudai kwamba hii ni kiki ambayo imetengenezwa na Haji Sunday Manara. Lengo kubwa ni kuzima upepo wa Simba Sports Club kutokana na kwamba tayari wamevuka nusu finali. Ila sio kweli, ukizingatia maneno yaliyozidi kutolewa pale, hata kama ni kiki, sio kuvunjiana heshima kivile. Imefikia tu mpaka kila mtu anazungumza ya kwake ya ndani ambayo huenda hakutakiwa kuyaongea muda ule, lakini mtu ameshindwa kuyavumilia, anazidi kuyaongea. Kwa hiyo hii ni story ambayo inaonyesha kwamba hao watu bwana wako serious, wameachana. Moja kitu kinachosababisha ni kwamba baba yetu Sunday Haji Manara hadi ndishi, ana nguvu za kiume vizuri, hajui kulea, valishi, yani ni mtu wa msimu, kwamba mwezi anaweza akatoa huduma, mwezi ujao akatoa huduma. Tumeweza kuwa tukiona ukaribu wa Zailisa na Chris Outfit. Unajua huyu ni kijana ambaye anadili na mambo ya nguo. Wamekuwa wakisema kwamba ana ukaribu sana naye. Sasa tukiona ukaribu wa Zailisa na Anna Collection, huyu naye ni mdada ambaye ni mwanamitindo. Hao tu ndio watu ambao wanasemekana wamekuwa wakimsupport dada yetu kama unavyomuonaga akiwa mrembo, ila inasemekana kwamba kaka yetu hatoi huduma yoyote. Aliambiwa kwamba Manara sio mtu wa kuongea naye kichwa kichwa, na Manara bwana ni mtoto wa mjini, Zai ni mtoto wa Mbagala. Hao wote wanajua kuchamba. Yaani hao wote bwana ukiwazungumzia kwenye matusi ni kama umegusa kiatu cha mjida, unauliza je kina buti gumu. Tutegemee mambo mengi sana yataibuka mtandaoni kuanzia jana, leo na kesho kutwa. Maneno mengi ambayo yatazidi kusambaa mtandaoni, maneno ambayo kama una dimbili utaelewa, usipokuwa na dimbili basi utaachwa. Mimi ni Tunyo kutokea hapa pa Wide TV. Kazi yangu mimi ni kupa story ambazo zinazidi kushika headline. Haikutegemea kama Zailisa na Manara wangeweza kuachana kiharaka haraka, kutokana na ndoa yao ilikuwa ni ya juzi juzi tu hapa, na bado alikuwa hajapata hata mtoto. Inasemekana kwamba Manara anatembea na house girl wake, kitu ambacho majujuzi hapa huko kuna ugomvi ambao Zailisa na house girl wakataka kuzichapa. Baada ya mwanaume kuja, baada ya Manara kuja kuwa upande wa mwanamke, akawa upande wa house girl. Kama kuna kitu alikuwa anakilinda hivi, anakiguide hivi kisiwezi kuendelea kutokea. Ni kitu ambacho kimeweza kuleta hisia. Pia vile vile ile skendo ya kwamba Haji Sunday Manara anatembea na watoto wadogo, kwamba anamjaribu kumtongoza mdogo wake, anamlagai mdogo wake, nasema ni kama mtoto wake na Zailisa, mtoto wa shangazi yake. Ni kitu ambacho kimemfanya Zailisa ajione kwamba Manara sio mtu mzuri. Tutegemee mambo mengi. Peji za udaku kama Mange Kimambi, Kilima Story, tunawasubiria waseme nini juu ya hili. Je, ni kweli ama ni kiki? Ni kweli wameachana? Na je, wakiwa wameachana chanzo ni Dula? Maana kila wakigombana lazima Dula ahusishwe, kwamba Dula ni mtu ambaye alikuwa amempenda Zailisa. Alafu kiangalia maisha ya Dula ni ya kisela. Unajua wanasemaga msela kiama kupenda amependa. Mara nyingi ameshaingia studio akaandika nyimbo. Amekuwa akimtaja mara kibao kwenye hinta, no? Wameachana, kapewa talaka tatu. Sasa hivi yuko wapi? Yuko kwa Dulla Makabila? Au je, wakiachana atarudi kwa Dulla Makabila? Tunakumbuka kwa Dulla Makabila hakupewa talaka, ni mtu ambaye mapenzi alikolea na pesa za Haji Sunday Manara akamua kumbwaga kaka yetu. So story nzuri kutokana na kwamba kwenye familia, kwenye ndoa hamna mtu anapenda watu watengane. Unajua hamna mtu ambaye anapenda, anaona watu wanagombana, wanaachana, lakini ikitokea au ikihitajika au ikiwa na lazima, huwezi kukwepa hali kama hii ikishafika. Ndio kitu ambacho tunakiona kwa ndugu yetu kaka yetu Haji Sunday Manara na Zailisa. Hii ni info ambayo imeshika sana headline kutokea hapa hapa WIDE TV, na sisi tumesema kazi yetu sisi ni kuletea wewe mpenzi mshabiki ambao umekuwa ukitupa nguvu, umekuwa ukitupa comment na like, tukuletee pia wewe ujue kwamba kinachoendelea mtandaoni ni nini. Kama ni kiki wamefeli, kama wameachana wamefeli. Haiwezekani mastaa wakubwa kama wale wanafunga ndoa mwaka mmoja mwaka wa pili tu wanaachana. Basi ilikuwa hamna haja ya kufunga ndoa. Na kukumbusha ndoa ambazo Manara kazifunga, amefunga ndoa na Ruby na Rushaina. Hawa ni wanawake ambao wote alikuwaga nao kwa wakati mmoja, na walivyoamua kumbwaga na wote walimbwaga, na wote sasa hivi ni marafiki. Kwa hiyo tegemea vile vile Zailisa anaweza naye akawa kwenye chama kimoja na wakina Ruby na kina Rushaina, akaamua kutafuta maisha yake. Unajua mambo mengi ambayo yanazungumzwa. Endelea kufuatia page zetu za Instagram, tutakupa kila kitu kinachoendelea. Thank you. Mimi ni Tonyo kutoka hapa hapa WIDE TV.